Mimi na Nemes tumezaliwa tarehe 1 mwezi mmoja, kwa hiyo tuna birthday moja. Na tulikuwa tuna rafiki yetu ambaye ni rafiki yangu pia ni rafiki yake Nemes. Kwa hiyo kila ikifika birthday yetu huwa anatuposti. Yaani mimi ananiposti na yeye pia Nemes anamposti. So from there tukajikuta tunaita na twin twin twin. Later on tukaja tukakutana mara ya kwanza kabisa katika kituo cha watoto yatima. Kwa sababu alikuwa na desturi ya kupeleka vitu vichache au msaada kwa watu wahitaji. Pia na mimi nilikuwa na desturi hiyo. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza kabisa tukakutana katika kituo cha watoto yatima, kwamba yeye alipeleka na mimi nikapeleka sondo, tukaonana hapo na
Nikaa nasema huyu mdada huyu. Yaani nilimpenda kwa kweli kwa mara ya kwanza. Japokuwa nilikuwa nimesha kuwa namuona mara kwa mara kwenye mitandao ya kijamii huko.
tukaingia mle ndani, akawa amenisaidia kubeba pochi. Kwa hiyo nikaanza kuona, oh, okay. Wow. Hiki ndo kitu ambacho napenda. Kwa hiyo likawa ni kama first date yetu. Tukajumuika na wale watoto, tukala nao pamoja, tukafanyaje. Baada ya kutoka pale tukaenda nyumbani. Nyumbani kulikuwa kuna sherehe nyumbani kwao. Kwa hiyo akanialika nyumbani kwao, tukapata chakula, tuka celebrate mpaka jioni, tukakata keki pamoja. Kwa hiyo ni kama ilikuwa ni first date yetu.
Tukaanza kama hivyo, tukachangamka, tukachangamshana hivyo.
Kila mmoja ni kama alikuwa na crush na mwenzake.
Kwa sababu saluni nilitakiwa saa 12 kamili niwe nimeshafika saluni. Kwa hiyo saa 11 nikawa nimeshaamka. Baada ya kuamka saa 11 nikajiandaa mpaka saa 12:30 nikawa nishamaliza. Nilipofika saluni hakukuwa na mambo mengi. Nashukuru Mungu, naye makeup artist yangu naye alikuwa on time. Kwa hiyo nimefika tu nikakuta yeye ashafika tayari. So nikaanzwa straight na mimi ndo nikawa wa kwanza kwa sababu tulikuwa maharusi wawili. Kwa hiyo nikaanzwa haraka, by saa 5 tumeshamaliza vitu vya saluni.
Ulimwamsha ni mapema makeup artist wako?
Amna, tena nilimwambia kabisa kwamba nije saa ngapi, akaniambia njoo saa 12. Nikamuuliza Kiswahili ya Kizungu, akaniambia ya Kizungu kwa nyingine.
Nini?
Ukumbini tulichelewa kidogo kuingia. Na hii yote ilikuwa ni kutokana na upande wa kwangu mimi, wa wenzake Nemes kidogo alichelewa kufika. Kwa hiyo ile utaratibu mzima wa kuingia ukumbini tulichelewa. Kwa hiyo tuliingia kama saa 3 hivi kasoro. Kwa hiyo kwenye ile saa 3 kasoro kilichotokea sasa ni kwamba ikabidi sasa MC aende haraka haraka kutokana na matukio yalikuwa yako mengi. Ila tulienjoy.
Sana.
MC alikuwa very perfect, ingawa tulichelewa, ila alijitahidi kwenda na muda, alijitahidi kila kitu kupush kwenda haraka haraka.